Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tujuzane stori zote mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi, kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe tu unaweza kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Bwana, sasa hivi Marioo pamoja na Paula wameweza kuweka wazi kuhusu jinsia ya mtoto wao. Tuliona namna ambavyo walifanya sherehe kubwa sana ya baby shower, na tunaona namna ambavyo mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria shughuli ile kwenda kuwapa support na vitu kama hivyo hapo. So walikuwa wameficha kwa muda mrefu jinsia ya mtoto, lakini sasa hivi wameamua kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea kuhusu Paula pamoja na Marioo. Na kama utakuwa umepita sasa hivi kwenye Instagram account ya Paula, utaona namna ambavyo ameposti hizo picha zikimuonyesha namna ambavyo tumbo lake limekuwa kubwa. Lakini pia kipindi cha nyuma tunaona namna ambavyo Paula alikuwa account yake ya Instagram amefunga comment, watu wasiweze kucomment, lakini leo baada ya kuposti picha zake hizi na kusema jinsia ya mtoto, basi akaachia comment kila mtu aweze kucomment. Na mtu wa kwanza kucomment ni mama yake mwenyewe ambaye ameweka alama za makopa, lakini pia Yami TZ amemwambia hongera baby, lakini pia kuna Fina amemwambia hongera sana, lakini pia Martin Kadinda pia amecomment, la Matalea na watu wengine ambao wameweza kucomment hapa ili kumpa hongera ya mtoto huyu ambaye anakwenda kujifungua hivi karibuni. Na jinsia ya mtoto ambaye imetajwa hapa bwana, anakwenda kujifungua mtoto wa kike. So watu wamempa hongera sana kwa hiko ambacho kinaendelea. Na Marioo pia bwana ameahidi kumfanyia surprise kubwa sana mpenzi wake huyo. Tuliona namna ambavyo kwenye baby shower alimpatia zawadi ya gari, lakini Marioo mwenyewe amesema kwamba hiko ambacho amempatia kwa nafasi yake yeye anakiona kama kidogo, kwa sababu mtu kama Paula kumzalia Marioo, Marioo anasema kwake amempa heshima kubwa sana. Ukiangalia hapo before Marioo alishawahi kukua kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, lakini hawakuweza kumbebea ujauzito na nini na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa Paula yeye kuamua kwenda kuwa mama tena kuzaa na Marioo, anasema kwake imekuwa kubwa sana, na anamshukuru sana Paula kwa sababu tangu awe kwenye mahusiano na Paula amebadilisha maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Unajua, ukiwa una familia unakuwa kama una mawazo ya kitoto hivi, lakini sasa hivi Marioo anasema amekuwa mtu mzima na amekuwa na mawazo ya kiutu uzima kwa sababu anafikiria kuhusu maisha. Na anasema baada ya hili likipita la kujifungua la Paula, basi tukio kubwa ambalo linafuata kabla ya 40 ya mtoto anakwenda kufunga naye pingu za maisha, wanakwenda kufunga ndoa wawili hawa. Na Paula ni Mkristu, Marioo ni Muislamu, lakini kwenye hili la ndoa Paula mwenyewe amekiri wazi kwamba atafata dini ya mume wake. Kwa hiyo Paula atakwenda kubadilisha dini ili aweze kufunga ndoa na Marioo. Bwana, hilo ndo ambalo kubwa zaidi ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka.